Vijana ni wengi sana hapa Nasha na ni vizuri wapewe nafasi. Kama hii chief officer wapewe tu moja, wapewe tu hata slot moja, tuone kijana moja hapa Nasha amepewa kazi ya CEO. Sisi kama Nakuru City, sisi kama wafanyabiashara wa city tutafurahi, tutajivunia tukiona kijana mmoja wa Nasha hapa amepewa kazi ya chief officer, kwa sababu nimeona hizo slots ni nne. Simpe tu hata kijana mmoja, patieni kijana mmoja slot ambaye anajua shida ya nini ya hapa town, anajua shida ya hapa Nasha Market, ambao ataweza kututetea sisi kama vijana. Mara mingi hatupatangi watetezi wa vijana kwa sababu ya nini? Wazee wengi ndio wameandikwa kazi kwa hizi county. So it is high time, it is high time we consider Gen Z. Na the moment umeconsider vijana, hauwezi kuta maandamano. Wakati kijana ameanza kabiashara kake kadogo, amepewa mahali pazuri, a conducive environment, atapiga kazi vizuri na utamuona kwa nini. Wakati kijana amemaliza university, mama yake na babake wameuza shamba ndio waweze kusoma, alafu baada ya kusoma hiyo yote makaratasi, madiploma, degree zinawekwa nini? Zinawekwa kwa kitanda. Hiyo wakati ya kusema ati vijana wakati wao wa kazi ni kesho, hapana. Si tunataka vijana wapewe kazi. Vijana ni wengi hapa Nasha Market, vijana ni wengi na Wakulima Market, hata Top Market vijana ni wengi. So ni vizuri hata wakati munaleta hii kazi kwa mtaani, you consider everybody. You consider everybody. Enlarge that space iweze kupea kazi kwa vijana, vijana wote wapate kazi. Sababu vijana wakipata kazi hautaona mtu kwa street, lakini wakikosa kufanya kazi si wako idle.